Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Nashukuru na kusema ni asante ni kwa sababu ya nafasi hii nzuri nimepewa. Kwa jina ni Mike Menda. Hata kwa YouTube channel utanipata kwa hilo hilo jina, na ni vizuri ukielekea huko, ukifika pale una subscribe kwa njia moja ya kunisapoti, na pia una share na ndugu zako wengine, inapata kuwasaidia kiroho. Ni Yesu atazungumza kupitia kwangu, bali sio maneno yangu. Nitaendelea kwa kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 23 mstari wa 10. Inasema hivi mpaka 12. Lakini yeye haijuaye njia niendeayo, akisha nijaribu, nitatoka kama dhahabu, na hatua zake toka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana na hatua zake, njia yake nimeishika, wala sikukengeuka. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Kile nilikuwa nasema, Ayubu hapa unaona anasema kwamba yeye amejaribiwa, akishajaribiwa na Muumba atatoka kama dhahabu, kama gold. Kwa sababu maneno ya kinywa cha Mungu ameyatunza kuliko riziki yake. Ile ninazungumza siku zote kwamba kwanza tutunze sheria na maneno ya Mungu kuliko vyote tunavyotunza. Kwa hivyo yeye ametunza kuliko kazi yake, kuliko maisha yake. Na hilo ndilo tunafaa kujitahidi kufanya. Tuache kudanganyana kwamba toa sadaka ufanikiwe, fanya sijui nini. La, ile kitu unafaa kufanya ni moja tu, hata haikugharimu pesa, ni kutunza amri za Mungu na njia zake. Na chochote hujui, nenda kwa makoti, muulize kwa maombi, kwa sababu anasema kwamba hakuna yule anayeenda kutuombea huko. Yesu alipokufa msalabani alisema yote yamekwisha. Sasa kila mtu mmoja baada ya mwenzake unaweza enda mbele za Yesu useme dhambi zako na uombe msamaha usamehewe. Kutoka pale uulize mwongozo, uelekezwe. Mimi ni Mike Menda na hata kwa YouTube channel utanipata vile. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi.